Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.
Nimekaa na kutafakari ombi lako, lakini moyo wangu nauhisi mzito mno. Nakosa imani kabisa ya kumwamini mwanamume yoyote yule.
Hapana, sio sawa. Hutakiwi kumhukumu mtu kwa kosa la mwingine. Kweli, yawezekana umeumizwa, umeteswa sana na mapenzi, lakini kumbuka, mimi siwezi kufanana na yule aliyekuumiza mwanamke mrembo kama wewe.
Naam, hali gani mpenzi mtazamaji wa Nas Media TV, karibu sana popote pale ulipo kupitia kipindi chako pendwa kabisa cha Sayari Yetu. Ni kipindi ambacho kinakusanyia watu tofauti, lengo kubwa ni kujua historia yao. Na niko na Lukman Fafa, ni ambaye ana producer kazi zake na watu wanazikubali na wanafamaniza kazi za mbele kabisa. Lukman, habari yako?
Safi kabisa, habari zako wewe?
Na kinyonge.
Hamna, ni kawaida yangu, mimi ni mpole sana.
Sawa, Lukman, tunataka kujua basi historia yako kwa ufupi tu, umeanza kusoma wapi na kazi zako umeanza kufanya wapi?
Historia yangu kwa ufupi, mimi kwanza jina langu halisi naitwa Abdulbasti Faki Hassan. Lukman Fafa ni jina langu la sanaa na watu wengi sasa hivi wananifahamu kama Lukman Fafa. Nimeanza kusoma skuli ya Muungano Zanzibar kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la saba, alafu kuanzia form 2, no, kuanzia form 1 mpaka form 2 nimesoma Mwembeladu Zanzibar. Yeah. Nimeingia kwenye sanaa mwaka 2014 na nilianzia katika group la Academy Art Group ambalo liko Makunduchi Zanzibar. Na hakuna mtu ambaye amenishawishi isipokuwa tangu zamani nilikuwa napenda. Yeah.
Lukman ni mtu wa wapi? Mtu wa kaskazini, mtu wa kusini?
Mimi ni mtu wa kusini, Unguja. Mamangu ni mtu wa kusini, babangu ni mtu wa kaskazini. Kwa hiyo sehemu zote mbili ni kwetu, kaskazini na kusini kote kwetu.
Wanakuchukulia kama muhindi fulani hivi kwa sababu manga manga.
Hapana, sio muhindi. Ni asili tu ya Uzanzibari basi, yeah.
Sawa, na kuanza kazi zako umesema umeanza 2014, na mashabiki walikupokeaje katika hii kazi yako ya kuproduce hizi kazi za mapenzi na masuala mengine tamthilia?
Kabla ya kuingia kwenye sanaa, unajua ni kitu ambacho nakipenda zaidi. So niliamini kwamba nitakapoingia nitakwenda kuonyesha zile hisia zangu kwa watu. Nilitamani sana kuwa msanii na ndoto zangu kuwa msanii, na sikuwa peke yangu. Nilikuwa na rafiki yangu ambaye kwa sasa ni marehemu na anaitwa Lukman. Sitaki kuzungumza sana, lakini tulikuwa na ndoto moja za kuwa wasanii, lakini yeye kwa bahati mbaya Mungu amemchukua. Siwezi kujua Mungu amekusudia nini, lakini ametangulia mbele ya haki. So tunatakiwa tushukuru Mungu kwa kile ambacho kinatokea katika maisha yetu. Baada ya hapo nikajipandikiza jina lake kwanza, nikatengeneza jina, na kwa bahati nzuri jina hili la Lukman ni jina ambalo nalipenda pia, tukiachana kwamba ni jina la rafiki yangu ambaye ni marehemu, lakini nalipenda ndani ya moyo wangu. Na Fafa nimedouble jina la babangu anaitwa Faki, so sikuona busara kutumia lile Faki kama lilivyo, nikaona bora ni double zile F A, kwa hiyo Fafa ndo ikaunganika nikapata Lukman Fafa. So kazi zangu ambazo nazifanya hizi, najua mimi mara nyingi wanafanya vile vitu ambavyo watu wanahitaji. Mfano akitokea mtu akiniambia, Lukman, kazi zako ni nzuri sana, na mara nyingi watu ndio huwa wananiambia, hem, tufanyie kitu cha design fulani, ukitufanyia hivi tutakusupport kwa namna moja ama nyingine. Napokea wazo lao, nafikiria, naandika, alafu nalifanyia kazi. Yeah. Kwa hiyo unakuta kazi zangu nyingi sana, kwanza huwa nasikiliza ndipo nafanya nini watu wanataka, sifanyi tu mwenyewe. Yeah. Ni kazi chache sana ambazo nafanya tu mwenyewe, lakini mara nyingi huwa naangalia kitu gani watu wanahitaji ndo nafanya. Yes.
Na mara nyingi sana unahusika na masuala ya mapenzi sana. Masuala ya mapenzi, unamwambia tu mwanamke, unamteka katika hisia zake, unamwambia mimi ni wako na hubanduki kwake. Hivi ni nini? Hakuna slogan nyingine labda kuhusiana na maisha pia?
Mimi nafanya video za mapenzi, maisha na vitu vingine vingi. Unajua nazungumzia sana mapenzi kwa sababu mapenzi ni kitu ambacho kimetawala dunia. Ya mtoto anapenda, mkubwa anapenda, vizee wanapenda, vijana wanapenda. So mapenzi ni kitu ambacho tunaishi nacho. Kwa hiyo kukizungumzia ni jambo la kawaida, lakini pia kuna watu wana stress za mapenzi. So nani ambaye atakwenda kuwafariji? Watu wengine wanakosa watu wa kuwafariji. So mimi nasimama kwenye nafasi yangu na kuwa mfariji kwa watu wengine. Nazungumzia pia video za maisha.
Nafanya video za maisha na nachanganya, sifanyi mapenzi peke yake, lakini watu wengi wanaamini kwamba mimi nafanya video za mapenzi peke yake. Hapana, mpaka maisha nafanya, lakini pia voice over pia nafanya ambazo zinazungumzia mapenzi na maisha. Yes, lakini pia nafanya mapenzi kwa sababu ndio vitu ambavyo watu wanapenda. Nikifanya video za maisha zinakwenda, lakini sio sana, tofauti na za mapenzi. Za mapenzi zinapanda zaidi. Yeah.
Wengi sana maumizwa.
Wengi sana muumizwa na kila mtu anaumizwa.
Sawa. Sawa, tuna siku zote tunakuwa na dili na faida, tuna dili faida pamoja na changamoto.
Yeah.
Faida gani na ambayo changamoto gani unakumbana nazo katika tasnia yako hii?
Changamoto ni nyingi sana. Awali nilidharaulika, nikaonekana mtu ambaye hana kazi za kufanya na vitu vingine vingi, haswa hapa mtaani kwetu. Unajua, watu walikuwa wananidharau kiasi cha kwamba hata nikitoka nje naona kwamba hakutakuwa na faida yoyote kwangu. Kwa sababu nikitoka watu wanaanza kuzungumza maneno ya kejeli, msanii gani, mwangalie msanii ndiye anapita miguu chini, msanii anaendesha baskeli, vitu kama hivyo. So maneno haya mimi yamenijenga na kunipa nguvu ya kuendelea kupambana zaidi. Na nilijitengenezea mazingira kwamba kutwa niwepo ndani tu, niwe naandika na vitu vingine. Nilifocus kwenye kazi. Na bado sijafika sehemu ambayo nahitaji, lakini naamini ipo siku nitafika sehemu ambayo nahitaji. Huu ni mwanzo tu, naamini Mungu atanisimamia, atanitimizia ndoto na malengo yangu. Yes.
Tayari masponsa wamesha kujitokeza tayari kupitia hizi kazi zako kuwekeza katika tasnia yako?
Hapana, lakini sasa hivi napata faida tofauti na wasanii wenzangu. Afadhali kidogo, pesa pesa inapatikana, lakini sio nyingi hivyo. Nashukuru alhamdulillah, riski inapatikana kupitia sanaa. Yes.
Na mtu ambaye anachachwa kuonana na wewe Lukman Fafa anakupataje labda kupitia kazi zako na anatamani kwa kama wewe Lukman Fafa, unamwambiaje?
Kwanza mimi napatikana Zanzibar. Watu wengi wanajua mimi napatikana bara. Hapana, mimi niko Zanzibar na kazi zangu nafanyia Zanzibar. Na hakuna mtu ambaye ananisimamia kwenye kazi zangu, nafanya mwenyewe, sponsor mwenyewe, kila kitu mwenyewe. Sikubahatika kupata huyo sponsor, lakini ikitokea nitampokea kwa mikono miwili, tutafanya kazi. So mtu ambaye anahitaji kufanya kazi na mimi ama kukutana na mimi, nitataja nambari yangu ya simu. Nafikiri mwisho wa kipindi nitataja. Tutajua jinsi gani watu wanaweza kunipata. Lakini kwa wale ambao wanatumia mitandao ya kijamii, napatikana kama Lukman Fafa, Instagram Lukman_Fafa, ya YouTube natumia kama official Lukman Fafa, na TikTok napatikana kama Lukman Fafa.
Watu wamejipoteka tuna ajira, wanasema baada ya kumaliza vyuo na watu hawafanyi kazi yoyote, wanasema wanategemea kazi kutoka serikalini na badala yake wana zile future zao zinapotea za kimaisha. Lukman kama Lukman unawaambiaje?
Kwanza mimi sijasoma kama wengine, na kwa wale vijana ambao wanatarajia kuajiriwa serikalini, siwavunji moyo, lakini ni vizuri wakajiajiri, waangalie wao wana kitu gani cha kuonyesha katika jamii. So kipaji kina nafasi kubwa kuliko hata elimu. So ni vyema wakatumia vipaji vyao kuaminisha jamii kwamba wana vitu ambavyo vinaweza kuwa msaada kwa wengine pia.
Neno la mwisho, shukran zako kwa mashabiki wako ambao wanakufuatilia kazi yako Lukman, na kuambia support yao kwa jumla.
Mimi naomba kwanza waendelee kunisupport, wasinichoke. Kuna kazi nyingi sana nzuri zinakuja na kuna mambo mazuri nimewaandalia. Baadaye nitatangaza pia nafasi za wasanii ambao wanahitaji kuigiza ama wanatamani kuwa wasanii. So baadaye nitatoa hiyo opportunity na nitakusanya, nitaandaa kundi maalum la kuweza kufanya sanaa na watu ambao wanapenda kufanya sanaa. Kwa sababu unajua kuna watu wengi wana vipaji lakini hakuna wale watu wa kuwashika. So mimi kama mimi nitajitolea siku za mbele inshallah nitatangaza kwa kila ambaye ana kipaji, basi nitamweka karibu na mimi, tutafanya kazi pamoja. Yes.
Namba za simu basi, kumbushia Lukman Fafa tunampataje, watu wanataka kujua pia.
Nambari yangu ya simu ni vyema lakini ukanitafuta WhatsApp. Nambari yangu ya simu ni 0777 444 733. Ya, ukinitafuta WhatsApp itakuwa ni vyema zaidi.
Asante sana Lukman.
Shukrani sana.
Shukrani sana. Bwana poa, alikuwa Lukman na ameweza kujitambulisha story yake kwa ufupi. Tumeanza kujua na tumejua Lukman ametokea wapi, ni mtu wa wapi na ni mtu wa kusini pamoja na mtu wa kaskazini kule. Sawa, langu jina naitwa Pacha Pachizo, nyuma kamera ni Adam Lee. Shukrani sana, asante.
Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.